Vazi la kiroho na kuvua mavazi ya kimwili. Biblia inatueleza kwa habari ya mavazi, iko waziwazi, inazungumza kwa habari ya mavazi ya kwako unayoyavaa leo. Biblia inasema vaa vazi la kiroho, vua vazi la kimwili. Wakati huu sasa, ujumbe huu unazungumza kwa habari ya kuvaa vazi la kiroho na kuvuliwa vazi la kimwili linalokutesa. Tushirikiane kusoma kitabu cha Ufunuo Yohana, Ufunuo Yohana ile sura ya 7 mstari wa 11 mpaka ule wa 17. Ufunuo Yohana ile sura ya 7 mstari wa 11 mpaka ule wa 17. Neno la Mungu linasema kwamba na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakisema, amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Narudia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Akamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku hata katika hekalu lake, naye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua litawapiga, wala hari iliyo yote. Kwa maana huyo mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemu za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Wana wa Mungu, eneo hili ambalo tunaliangalia linazungumza kwa habari ya maisha ya baadaye. Maisha ya sasa ni haya yenye dhiki ya damu na nyama tunaoteseka kupita kwenye nyakati ngumu za ukame, za hari, za kuteswa na nguvu za giza, kuteswa na mapepo, kuteswa na uchawi. Haya ni mambo yaliko duniani. Kuna aina kuu ya mavazi. Vazi la kwanza ni vazi la kiroho ambalo malaika, tunaona kwamba malaika anazungumza na Yohana katika visiwa vya Patmo. Vazi jeupe ambalo ni la utakatifu, kwa maana maisha mema aliyafanya mtu huyu anaitwa mtakatifu. Yeyote anapokuwa mtakatifu ndani ya moyo wake, vazi lake la rohoni linabadilika. Kuna mavazi ya kiroho na mavazi ya kimwili. Mavazi ya kimwili ni haya unaovaa saa hii, tumependeza namna hii, umekuja umepiga pamba yako, vazi la kimwili. Lakini kuna vazi ambalo mtu yeyote hawezi kuliona, moyo na utakatifu wa mtu. Lakini mavazi ya kimwili tutaona kweli, yani nguo kapendeza, kapiga kakiatu chake kazuri, kametisha na kitenge chake, kavaa na vieleni vya rangi fulani, katengeneza na makeup yake, kasuka msuko, katengeneza nywele namna hii, jamani amependeza. Hiyo ni hali ya kimwili, tunaona hivyo. Lakini kuna vazi la kiroho ambalo huwezi kuliona. Ni Mungu pekee ndiye anaweza kuona vazi la mtu la kiroho. Je, ni mtakatifu? Je, amekaa vizuri na Mungu? Labda tuanze na vazi la kimwili kwanza. Kabla, Biblia inasema kwamba Mungu ametupa mavazi kwenye kusitiri miili yetu.
Ndio maana tunaona Adamu na Eva walikokuwa bustanini wakajigundua wako uchi, wanakimbilia kutafuta magome ya miti kuanza kujivisha mavazi. Sababu Mungu aliweka akili ya mtu kuvaa nguo toka bustani ya Edeni. Adamu na Eva angekuwa pale tungewaambia, mliona aibu nyewe, mliumbwa, mlijua wapi kwamba mtu anaona aibu hiyo? Angalia mtoto mdogo akiwa anaogesha haoni shida. Utamwogesha anaona ni sawa tu, kwa sababu hajajua thamani ya vazi. Lakini akiendelea kukua anasema, mama usiniogeshe, mimi nishakuwa nataka niogeshe mwenyewe. Na wakati mwingine na fimbo zinatembea, maana akienda anakuja hajasugua miguu vizuri, hajaoga vizuri, kwa mpaka aanze kumwelekeza, sababu bado hajajua mavazi. Lakini tunazungumza tabia za mavazi ya kimwili ambayo yanaenda mpaka kwenye mwonekano wa vazi la kiroho. Mavazi ya kimwili, utamtambuaje mtu katika vazi la kimwili? Jambo la kwanza, nguo anazovaa zitatuonyesha tabia yake hata kabla hajaisema kwamba anaelekea wapi. Mavazi anayovaa, sketi fupi imefika namna hii, yaani hapo bila kuulizwa, yaani bila kukemea, bila kufanya, unajua kabisa huyu ni shida tayari. Sasa anachojua kwamba nguo lazima ivuke kwenye nini? Kwenye magoti. Sasa huyu anatuvalia kinguo kimefika hapa, anamaanisha nini? Ni nini anachokitaka? Basi huyu kuna roho ya vazi la uzinzi iko ndani yake. Tabia ya mtu inaanza kuonyesha mavazi. Yaani hata kabla hatujajua who are you, yeye ni nani, tunaanza kujua mavazi anayovaa kuonyesha tabia yake. Utakuta binti amepiga kiminiskirt, hana shida, kama ndio roho ya uzinzi iko ndani yake. Kijana utakuta naye kavaa haifungi mkanda, mikanda ipo imetengenezwa kufunga suruali za wanaume, na nao mikanda hafungi, anahangaika. Mimi naona anafanya kila wakati huko hivi. Yaani mtu mzima na lingali likijana kubwa lina mandevu, linahangaika, linaonyesha underwear yake ya nje. Akiambia anafanya utumwa wa nini? Au akivaa sio analegeza mkanda, sio anafunga na kamba ili legelege kidogo. Hilo si pepo. Kuonyesha nguo yako ya ndani boxer si pepo. Unamwonyesha nguo ya nje ya nini mwanaume? Wale waliofundwa miaka ya nyuma nakumbuka, yaani kuonyesha nguo yako kaptula ikitoboka shuleni unalia balaa, unatembea. Ukikaa shuleni unakaa namna hii. Yaani muda wote akili iko hapa, wala ukifunguka hivi umefungua uani. Kwa sababu walifundishwa mitazamo ya mavazi. Kwa hiyo ikitoboka kidogo anapata shida moyoni, kwa sababu alifundishwa kwamba vaa nguo inayokusitiri. Kwa mavazi anaanza kuonyesha taarifa za mtu. Unaenda kufanya interview kwenye ofisi fulani, afu anaenda na top nini? Nini kale kanaishia hapa, kakiuno kana kitovu kinaonekana nini? Top up, top top nini? Top up. Inatoaje? Laptop. Top top. Kitopu. Nikisema laptop. Paka msika kitopu. Amevaa kitopu. Kitopu kiko nje. Afu aenda kutafuta kazi. Kenye, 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 kenye. Kasimama. Where are you? Where you come from? I came to Masaki. Masaki. Kaenda na Masaki yako. Mavazi yako yamekuonyesha kwamba hutufai. Sana sana tukikupa ukurugenzi utahamasisha watu wavae vibaya. Tabia huwa inajenga vazi la mtu kuaminiwa. Tabia. Kuna kijana mmoja akamwita binti moja Alimpenda. Binti yule alipoenda akawa ameenda vizuri sana, amevaa kitenge kama alivyo Glory pale. Kitenge cha namna hiyo, kirefu. Amefika pale. Alipofika akamwambia, mimi wa shamba kuvaa hivi sitaki. Nataka uvae mini skirt ndio naweza kutoka na wewe. Najisikia raha. Sasa mimi mavazi yao sijafundishwa. Sisi tumelelewa kuvaa nguo ndefu zinazositiri. Asema hapana, taonekana mshamba, nimepitwa na wakati. Kwa uchumba uliishia pale. Na huyo binti akashukuru, akasema nakushukuru Yesu, maana umenipa mtu ambaye sio wa type yangu. Asante. Asema sivai kwa sababu unataka kunioa. Sasa iko siku utaniambia nitembee utupu. Mimi nilijua nikivaa hivi ndio nakuwa na heshima kwako. Kwa sababu huyu kijana amevaa roho ya uzinzi. Mavazi ya kwako yanaonyesha utakatifu wako ukoje. Kweli hatujajua moyoni mwako, lakini mavazi yana represent kile ambacho umekibeba na kuaminiwa na kupewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mavazi mengine huwezi kwenda nayo wapi? Kijiweni. Kienda na suti watakuvua tu. Maana pale ni wahuni. Na ndio kwenye ufalme wa kwao mavazi yao ni kuvaa hivi namna gani wanajua wenyewe. Maana ukienda na vazi la heshima wanasema hapana, wewe watatufanya sisi tuonekane watu wenye hela wakati tuna dhiki. Mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha vazi la kwako lolote nalolivaa ni vazi lenye utukufu mbele za Bwana. Ukishamjua Yesu, mavazi yako yanabadilika, mwenendo wako unabadilika, tabia yako inabadilika. Jambo la pili katika kuvaa vazi la kiroho, mambo haya lazima yabadilike, mambo ya mwilini yaondoke. Jambo la pili, mwili wako lazima ubadilike. Ninaposema mwili, kuna fikra, kuna mawazo, kuna moyo. Mavazi tu yanavaa juu ya mwili. Sasa mtu ameokoka na wakati mwingine anaingia ibadani na anatoa na sadaka na anapewa nafasi kwenye kanisa, lakini walioko nje, wakati unautambulisha utakatifu wako ni mtu wa kanisani, lazima uonyeshe tabia za kwako za kiroho za mtu aliyemjua Mungu na kumfahamu kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Kama mwili wako una vitu fulani vya kipepo ndani yako, kuna vitabia vya dunia hujaviacha, uwe na uhakika mapepo yatamvamia yule mtu kila wakati. So bado yuko hafu. Mungu hapendi michanganyo mwili. Mungu hapendi tabia za michanganyo. Sasa ukiangalia ni wa kanisani, ukienda huku, yani si kunguru, si nani, si popo wala si ndege, si moto wala si baridi. Tunamclassify kwenye nini? Ukienda kwa watu wenye tabia za kule, ile miziki ya kule duniani yumo. Na hata wengine wanaenda kasino kucheza muziki. Jumapili ibadani. Jumapili utamwona yuko ibadani. Lakini kwenye kasino kule mjini anacheza kwenye majumba kule. Kwa sababu tabia ya mtu aliyeokoka, watu wanakusoma wewe ni barua. Wewe ni barua ya kuonyesha watu umeokoka. Alafu unakuta sasa kwenye redio yangu nampiga Diamond nani Jubilee nani? Anaimba hapo. Hizo zilizao. Yeye ana muziki yake waimbe huko, lakini sio sisi.
Masikio yazuiliwi kusikia, lakini sikae ndani ya moyo wako. So ukipanda kwenye daladala watapiga huko watu mchanganyiko. Huwezi kwenda kwa dereva mwambia zima hii, weka pambio, mimi nimeokoka. Ila masikio yako yasikie, yaache hapo. Tabia ya rohoni inaonyesha mpaka TV na tamthilia unazoziangalia na miziki ya aina ya miziki unayoiangalia. Watu wanajua sana ngojera za mashairi ya miziki kuliko neno la Mungu na gospel. Anajua sana mambo ya duniani kule sana kuliko Mungu, kuliko nyimbo za Mungu. Kwa sababu mwili wako iko hivi, mtu akiokoka sawa sawa, hata tabia na sauti ya nyimbo, aina ya nyimbo za kidunia zinaondoka. Siku moja nikasikia mtu anasema niue, niue baba, niue, niue. Nani anaweza kuimba hapa janiimbie? Niue. Nani anajua? Nyosha mkono basi, njoo niimbe hapa. Au leo mimi nisikia vibaya. Upo upo? Yaani hapo sema niue, niue, si niue, niue, niue baba, niue, niue. Anatamka roho ya mauti. Nawe niue, niue baba, niue, niue, ni umeokoka unapigwa na mauti. Nyimbo zingine ukisikiliza kwenye TV na wazazi wako unaweza kukimbia. Na watoto. Kifungua tu kakuta hivi na hey. Siku moja nikaweka na kitenge nikafunika zima. Naona kama wanatafuta remote wanachelewa. Toka leo watoto, kimbieni, tokeni. Nipisheni hapo. Hiyo ni tabia ya mwili. Mwili una uwezo wa kuadapti vitu ambavyo vikaungamanika kwenye roho na roho yako ikafa kupitia picha unazoangalia, maudhui unayoangalia kwenye simu yako, kwenye TV yako, maudhui yao yanazungumza nini au ujumbe unasema nini? Kwenye tamthilia zinafundisha uzinzi. Mtoto anaandaliwa kuwa msichana wa mtu, eti girlfriend. Afu na kabinti kako pale. Kaanza kujifunza mambo ya love mapema, hajajua maana ya ilo pendo la kipepo la duniani, sio pendo la agape la Yesu. Anajua maisha ndio hayo. Akitoka kwenda kwenye maisha, anaenda na maisha ya tamthilia anayoiangalia. Akienda kwenye ndoa, anaweza kaigiza maigizo. Maana ndio yale aliona dada mmoja amegombana mume wake, kabeba mizigo kaondoka, akaishi maisha ya tamthilia. Si kile utakachokiangalia kwenye maisha yako utakibeba, vingine sio vya kwako, vinaharibu utakatifu wako. Jiepushe na watu wenye tabia kama hizo. Ukiokoka kuna vitu unaviacha, ni gharama kuviacha, viache. Haya, kwa mfano nikutana na Kombe anapiga nyimbo za Diamond kwenye simu yake mwanzo mwisho, tunatembea tunaenda kwenye huduma. Taanza kujiuliza, sitamzuia, afu namsikiliza, namwambia imekuwaje? Ataniambia nazipenda. Ehe, sio wewe lakini. Si nitashangaa sana. Au Baba Elia sitashangaa? Baba Elia sikia Diamond Jubilee, sitashangaa kwamba katika ulimwengu wa roho naona kabisa haiendani na maisha mtu tunayemuona. Waachie wengine. Tuna miziki yetu ya gospel, piga sifu kwanza, inakupa faida, inakupa opportunity nyingi za kiroho, inakufundisha, inakuelekeza, inamwalika Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, unakuwa na upendo, unasikia furaha na watu hata wakisikiliza. Mimi kuna wakati pale Afu nafungua kidogo bezi sikike, afu nakaa nje na kiti pale nje na tafakari. Watu sio pale ni kwa mchungaji, ndio maana napiga hizi nyimbo. Siku moja nimeenda kwenye huduma mahali, nilipoingia nikakuta baba, mama, watoto wamejisafu, nyimbo zinapigwa zile zile kama unazozifahamu. Baadaye akasema, zimeni, mchungaji amekuja, zima hiyo, weka Upendo TV. Nikasema msiniogope jamani, endeleeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa lazima kuna tabia lazima zibadilike ili kuvaa vazi la kiroho. Kuna vitu taviacha. Jambo jingine, ili uweze kuvaa vazi la kiroho, marafiki ulio nao ni wa aina gani? Marafiki ulio nao. Rafiki anaweza akakuambukiza bad spirit, roho ambazo ni mbaya, ambazo hazina utukufu. Fanya favorite ya nini? Ya friends, marafiki. Tafuta marafiki wa kwenda nao njiani, ambao wana mwelekeo wa Mungu, ambao wana lugha kama ya kwako. Sasa unaenda kwa mtu asiyemjua Mungu, hata huwezi mpelekea habari njema ya kumshuhudia. Akifika pale atashindwa kuelewa yeye ni popo au ni mnyama. Mambo ya duniani yumo, mambo ya kiroho yumo. Kuna vitu vingine lazima unajiclassify. Unasema, mimi sio type hii, mimi ni wa huko. Mimi sio wa hao, mimi ni wa huko. Simaanishi ache kushirikiana na watu na kufundisha kutunza roho yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kufundisha namna ya kutunza nini? Kutunza hiyo roho yako ili iweze kusimama kwenye kusudi la Mungu, ili iende kuwa na afya njema. Roho iwe na tabia ya kukonda, ikilishwa vyakula vibaya, ikilishwa mawazo mabaya, ikilishwa fikra mbaya, marafiki wenye fikra mbaya, wanaowaza uzinzi, wanawaza umbea, wanawaza wivu, wana chuki. Ukienda wanakaa kwenye mkeka. Tumeona ameshaanza kujenga. Tumemwona kanunua kitenge. Yaani hata kitenge amenunua, sema tumemwona kinunua kitenge. Yaani unaona kabisa watu hawana kazi. Hawana kazi kabisa. Yaani mazungumzo hayo yanakuonyesha kwamba hao watu sio watu salama. Siku moja niko kwenye daladala, niliacha sio gari, nimeenda daladala, nikamwona mama mmoja wa Kiswahili wamekaa pale na mwenzake. Yaani wanamzungumza mama wa watu sijui ni wa wapi, mwanzo mwisho mpaka Kariakoo. Nimeona amenunua na teki, tutaona basi kama yani ana roho mbaya. Maji ukimwomba yenyewe ni juzi tu maji haya ya shida, yani ana roho mbaya kama nini. Yani anafikiri atazikwa nayo, yani utafia ataondoka na hilo teki. Yani huyo mwache. Akaanzisha hata mimi aliyokunifanyia hivi na hivi. Yani mpaka tunafika. Unaona kabisa wanazungumza maisha ya mtu ambayo ni innocent na maisha yake, kwa sababu ya roho ya ufukara na maskini. Leo hii unaona tabia zao ni mbaya. Tembea na watu wenye faida kwenye maisha yako. Watu watakao kuadvise, wanakushauri mambo ya maana, na watu pia waliofanikiwa. Ila je, wamefanikiwa kwa namna gani? Hilo ndio swali. Sio kila aliyofanikiwa ni Mungu amempa, mwingine amefanikiwa kwa miungu ya kwake. Lakini nataka nikwambie kwamba tembea na watu waliofanikiwa, watu wenye mtazamo, mtu mwenye future yake to be, kwamba anaiwaza kesho yake itakuwaje, anaiwaza njia ya kesho itakuwaje, anawaza. Huyo ndio mtu ambaye anaweza akashare na wewe na akakusaidia kesho yako, akasaidia maisha yako, akasaidia unakoelekea. Tafuta marafiki wa kwenda nao njiani. Ni kijana, tafuta marafiki ambao si wavuta bangi. Kuna marafiki wengine kazi yao ni kuvuta bangi.
Siku ya pili ya tatu tayari unavuta bangi nawe tayari. Jifunze kwenda na watu njiani ili kulinda roho yako isije ikaumizwa na adui. Biblia inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wakimbie.
Amen.
Ikimbie dhambi. Wakimbie wa marafiki, wanakusaidia nini? Kukaa kijiweni wanasema maisha ni magumu kila wakati. Wakati watu wanaenda Kariakoo, anaangalia fursa, ananunua. Anaweza kafika kufuta viandawea pale vya jinsia kiume, maboksi yanauza kibao ya jumla jumla. Unapita kwa vijana wenzako, una begi lako tena unanunua zile quality, unauza ukosi 200, wanakuona una simu nzuri kesho, wanakuona umefanya kitu fulani. Maana wewe unatumia akili zako kwa ajili ya kufikiria kwa ajili ya kesho. Unaenda Kariakoo kustadi, unatembea, unaangazia ni nini ambacho utakifanya wakati huu sasa. Unaangalia chochote kile cha kufanya, afu unarudi na wazo, unakaa unalichambua, unasema nitachukua, nitaenda Kariakoo, nitaenda kwenye maduka jumla, nikichukua mzigo wa pakti moja za zile nguo za kiume za vijana, za jinsia ya kiume, nina jezi lazima nitoboe, nitauza shilingi 5,000, wakati mimi nimenunua shilingi ngapi? Nimenunua 2,500. Kwa 2,500 ni faida. Anakuja anauza tena. Kuna watu wengine mpaka wapelekee ndio wananunua, na unapata opportunity yako, ni fursa, unafanikiwa. Lakini wanakaa kijiweni, wanahesabu magari ya watu, asee, hii new model hii. Da, unaona hii asee, Prado kali. Na mimi nitapata asee. Maisha si yapo, bado nina nguvu, muda usubiri mtu. Jua halijawahi kusimama. Jua halijawahi kusimama. Huwa likiamka asubuhi linaenda hivi. Biblia, wanasayansi wanasema lina rotate, dunia inafanya nini? Inazunguka, lakini jua halijawahi kusogea na mwezi haujawahi kusogea. Huko pale pale. Kinachozunguka ni nini? Dunia. Dunia inapozunguka na maisha yako yanazunguka. Yakifika kwenye hengo ya mwisho limezama, hakuna kitu, muda umeshaenda, umepoteza umri, umepoteza muda, maisha yameharibika, tena ulipoteza muda kwa wajinga. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo na muda wa majira haya, lazima zile tabia za kiroho na za kipepo ziondoke. Ndio tunaona mtu mwenye faida. Haya ni mafanikio ya vazi la kimwili. Anawaza mafanikio, anaiwaza kesho yake, anaiwaza ni kijana wa miaka 20 sasa 23, miaka 18, ana akili ya mtu mzima, anawaza kesho yake. Unaweza ukawa huna mtaji, una chochote, lakini akili unazo. Mungu akiangalia anaona kuna future ndani yako. Katika future hiyo hiyo Mungu anaibariki mbele ya safari. Mbele ya safari. Huna fedha leo, huna mtaji leo, bado ni tegemezi mahali fulani, lakini Mungu anachoangalia, anaangalia future yako, anaangalia muundo wa mawazo ulio nayo, anaangalia fikra zako, kwa anakubariki kwenye hizo fikra siku za usoni, atakuinulia baraka, unavuka mbele, na kwa sababu umestadi akili, anakuvusha. Eneo jingine la kuvua vazi la kiroho la kimwili, nimesema marafiki, achana nao. Epuka maneno ya kukata tamaa. Vua vazi la kimwili. Kukata tamaa. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Sasa ukijiona ufai, na shetani sema amejiona afai, mpige. Kila kitu kinapigwa. Nikawaambia wanafunzi mlioko darasani sasa hivi, soma hesabu, soma mathe. Ujinga wanafunzi wengi wanasema mathe ni ngumu, mimi sitasoma, tasoma art. Soma vitu ambavyo vitakupa fursa baadaye. Soma hesabu kwa bidii. Hakuna kitu kigumu duniani, kila kitu kinawezekana. Narudia, hakuna kitu kigumu duniani, ila ugumu unauweka mwenyewe, lakini ukiamua vinawezekana. Narudia, hakuna kitu duniani isipokuwa vyote, Ila Mungu alitengeneza viwezekane, sio viwe vigumu. Hesabu inawezekana mtoto. Soma hesabu kuanzia sahihi. Uko darasa la 4, uko darasa la kwanza, uko darasa la 5, umefika la 7, kamata hesabu, jifunze kwa bidii, uelewe ili mbele iwe rahisi. Kesho utamwona engineer, utamwona daktari, utamwona pilot. Kwa sababu hukuangalia hukumu, ulikuwa unararua tu. Yaani hakuna kitu kinashindikana. Ukiona kimeshindikana, rudi hapa, muulize na mwingine. Mwanaume ameshindwa, nenda kwa mwingine. Ameshindwa mwalimu, rudi kwa mwalimu hata mara 7, hata kataa, mpaka uelewe. Hakuna jambo rahisi duniani. Mengine yanaenda lazima uumie, ujute, usote ndio utoboe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usikate nini? Unataka kufanya biashara, fanya. Fikiri kitu cha kufanya, nenda. Inawezekana kabisa. Huwa nawaambia kila siku, ukienda pale Kariakoo unaona fursa nyingi. Unaweza kukuta chupa za maji ya watoto shule za msingi zimefunguliwa hizi shule. Zile chupa nzuri zimeshamwagwa pale. Unachagua zilizo nzuri, beba peleka mkoani. Nauli yako tu. Nenda kwenye mji wenu, hometown. Peleka pale. Peleka hata unatengeneza kitu hata kule nyumbani wanakuuzia, wanakutumia hela. Unatembea unajaribu kila kona. Hakuna aliye maskini, ila maskini ni kutokufikiri. Fikiri sana na ukapata na mtaji, Mungu anakupa, unafanya na mpaka dunia inashangaa. Wapendwa, hakuna kitu kigumu. Ukifanya kwa bidii, Mungu ataiona bidii yako, utakuwa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, vazi la kimwili ni muhimu sana. Kuvaa vazi la kuvua vazi la kimwili ni muhimu sana, kulivua uwe mtakatifu. Mungu aone neema yako, mwenendo, tabia, fikra zako na kila unalolifanya libadilike. Lakini anasema kwamba baada ya maisha haya Mungu atatuvisha mavazi mapya kule mbinguni. Hilo ndio vazi la kiroho. Jambo la pili, vazi la kiroho. Vazi la kiroho, kuvaa vazi la kiroho ni kuokoka. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mwambie jirani yako kuna maisha ya baadaye. Labda niseme hivi, kuanzia sasa hivi, baada ya miaka 180 ijayo, sisi wote tulioko mpaka na watoto wetu hapa tutakuwa hatupo. Mpaka nao wadogo waliobeba mgongoni watakuwa hawapo. Fanya wewe weka tu miaka 200 ijayo pamoja na watoto, au miaka 190 ijayo na hao watoto wanaokuwa, au weka miaka 200. Sasa angalia, nirudi kwa mmoja mmoja bila kusema kwamba maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, kwamba kama una miaka 50 ukitoboa miaka 100 mshukuru Mungu. Wow. Mwingine anasema hivi nakufa, mbona naweka 50 sasa? Mwingine anasema miaka 45. Piga, fanya calculation ya nini? Ya miaka yako. Kuna mtu mmoja kwa anasema sisi tuna miaka ya bonus. Tulikuwa mahali na ile familia. Akaniambia sisi ni wazee, tuna miaka ya bonus. Tuna miaka kadhaa. Kwa hiyo sisi hapa tunachosubiria tuishi maisha matakatifu, tuishi na watu vizuri, tusitafute ugomvi. Maana kama ugomvi tulifanya siku za nyuma, sasa hivi tunalinda vazi la wokovu. Yaani itafika wakati tunalinda, ila kuna wengine wanazeeka vibaya ese.
Ukiona watu wanazeeka vibaya, umri umeenda, anaanza kuchukia watu, hapendi watu, hasalimii, anatafuta mabaya, anachukia chukia, yani anatafuta ugomvi, hasalimii, ni mkorofi. Afu ukiliangalia la kwake miaka imechoea, ana miaka 70, miaka 80, anakununia wewe. Sasa hana siku. Simaanishi kwamba kuwa na miaka mingi ndio kufa. Yaani kibiolojia ni kwamba umesogea kaburi. Umesogelea nini? Kaburi. Kabisa kibinadamu. Ni wakati wenzake wanatengeneza mahusiano mazuri na Mungu, yeye anatafuta kuwafarakanisha watoto wa baba mkubwa, anatafuta maneno, anafanya na kile, hatengenezi kwenye familia, isipokuwa tu anajenga chuki. Ni mzee mpumbavu huyu, atakufa kwenye dhambi. Kama ukianza kuzeeka, anza kutengeneza. Kama kulikuwa na mtu, samehe. Uongo kweli jamani? Uongo jamani? Kabisa. Sasa miaka 60, miaka 80 bado unagombana na watu, una chuki na watu bila sababu. Nikatafakari wale baba na mama wazee wanasema ni miaka ya kutengeneza, miaka ya kuishi na watu vizuri. Mahali ambapo hatujafanya sawasawa, ni wakati wa kumpa Mungu sahihi ili tutengeneze mbingu yetu. Wanajitambua. Lakini wako wazee wasiojitambua, bado ni michawi. Anaweza siwe mchawi, ana maneno, ana chuki, anatafuta maneno, ana ugomvi, hatafuti amani. Hujawahi kumkosea na hujawahi kujua shida ni nini. Mtu anakuchukia bila sababu, alafu ukimwangalia limezoea. Inawezekana ni mtu unayemfahamu, lakini nataka nikwambie kwamba rafiki yangu, mbingu yako inatengenezwa na wewe. Haitatengenezwa mchungaji wala na mwinjilisti, haitatengenezwa nabii wala na mtume. Nataka nikwambie mbingu ya kwako inatengenezwa mwenyewe. Uwe ni kijana, ni umri wa kati, ni mzee, mbingu inatengenezwa na wewe. Nikakwambia siku zote, CV ya kiroho huwa inatengenezwa na wewe, haitengenezwi na watu. Ukishaitengeneza, lakini CV yako ukishaondoka kwenye dunia hii, wanakutoa wasifu wako. Unajua mwanadamu huwa anatolewa wasifu wakati amelala kwenye jeneza. Tunatoka pembeni. Let's say tuko hapa tukatoka pembeni watu watatu. Tuweke jamani CV ya huyu mtu. Wewe unamwonaje? Alikuwa ni mtu mwema. Mimi aliyokunifanyia hichi. Mimi nilikuwa naongea na watu vizuri. Kwa hiyo wanaandika jamani ile CV. Jambo ikija jamani, marehemu alikuwa ni mtu mwema, alikuwa anaongea na kila mmoja, alikuwa ni mpole, walikuwa na shida walienda, na wengine atasema na salamu binafsi, atasimama pale, atasema jamani, huyu aliyelala hapa, mnamwona huyu kamanda aliyolala, mnaona huyu mama jemedari aliyolala, alikuwa ni mtu anayempenda Mungu, aliwahi kwenye ibada, alitoa na sadaka, alikuwa anatupatanisha alipokuwa tumeharibikiwa, tumekwama, alikuwa ni jibu kwetu sisi, alikuwa anawatengeneza mabinti vizuri, alikuwa anawaelekeza. Tumpate wapi mtu kama huyu? Nasikia mtu analia. Maisha ya mtu yanaongea, yanaanza kueleza utakatifu wake, the way jinsi alivyoishi na watu. Watajitokeza na utaona msiba na magari, watu ni wengi sana, kila mmoja analia na kilio chake. Ukitembea hutaona thamani uliyoibeba. Dondoka uone. Kama tungekuwa tunaona watu wanavyozungumza, utasema hivi, kumbe kwa ni mimi kwa ni very very important kwa watu. Sasa unaweza usijione kwamba ni wa muhimu, lakini ukiondoka watu watasema alikuwa ni mtu fulani, 1 2 3, kwa sababu CV ya kwako inaandikwa kwenye mioyo ya watu. Wakati ukiandika ya kwako inawagawia wa nje, wanaanza kuona maisha yako uliyoyaishi.
Alikuwa ni kiburi. Yaani bora amekufa. Alikuwa na kiburi kama nini? Afungue basi hilo jeneza atoke. Wanaongea wanadamu. Apige hilo jeneza atoke. Sio alikuwa asalimii. Sio alikuwa kiburi sana. Yaani bora ameondoka. Ili uko ni jiwe kula pembeni limeondoka. Kwa sababu ni jirani tu, acha tukazike. Naenda tu sababu ni jirani. Naenda tu sababu ni jirani. Na kila mmoja anasema yani huyu. Yani huyu huyu ni bora. Kwa sababu ni binadamu wetu, lazima tumzike twende tu. Wakizika wanaendelea na story nyingine. Unajua kuna watu wanazika afu wanapiga maji balaa. Yaani hawana uchungu na msiba. Wanasherehekea. Bora umeondoka, kwenda zako. Maana matendo yako yaambatane na wewe. Nenda. Dunia inaanza kuongea hata kabla hujahukumiwa. Siku moja mlevi mmoja ameanguka na gari yake akafa pale pale. Wakati anaangwa pale Mwenge pale nyumbani kwao, wakaja walevi wenzake na makreti ya bia, kumbe wameyaficha. Mchungaji amemaliza sala, watu wanaanza kumwagia jeneza bia, wanalimwagia zile bia ile jeneza, wanalimwagia, wengine wanakunywa, wengine wanasema kunywa kamanda, kunywa kamanda, na wengine wanakunywa, maana ndio kwa ni vikao vyao. Anasema tunampa saluti kamanda, kreti 5. Na huo, yani wakaambia unakifanya mchezo, hawakuogopa mchungaji, hawakuogopa nani, unapigwa na chupa kweli. Wakazimimina we, wakabeba jeneza wenyewe, wakaingiza kwenye gari makaburini. Mchungaji akasema siendi. Akamwambia mwinjilisti, nenda nao, mimi siendi. Kazike. Huyu ndio ameambatana na huyu. Na tumatokea kuanguka na gari za ulevi. Ameambatana na wenzake, peleka kaburi. Mimi nimemaliza ya hapa ya kifamilia basi. Kwa sababu maisha ya kwako yanatengeneza reflection ya utakatifu. Yatatengeneza taarifa za kwako leo. Mtu anaweza kujificha kwenye siri akajua watu hawamuoni, kumbe watu wanamuona, wamejua na tabia zake, wamejua na jinsi alivyo. Wakati mwingine kanisa linatukanwa na wengine ni walokole, watu wameokoka wako ndani ya kanisa. Huyu si yuko pale wanaabudu mahali fulani, huyu si anasali kule, lakini mbona tunamuona 1 2 3? Nikasema utakatifu unaanza kuwakilishwa na wewe. Watu wanakuona wewe, wanasema hakika jamani, yani huyu mtu amebarikiwa, huyu ana nguvu ya Mungu jamani, huyu ana upako, ina madhabahu, ina upako, ina madhabahu, inanena mema. Utu wa ndani unatengenezwa na wewe. Usifanye sababu ya jina la Yesu kutukanwa. Tengeneza mazingira yako na Yesu. Wakikuona wanasema hakika ni kijana wa Yesu. Wakikuona wanasema hakika huyu ni binti wa Yesu. Hata kama unapita kwenye shida, Yesu ni rafiki yako, atakusaidia. Hata kama unalala na njaa, Yesu atakuinulia watu sahihi, watakusaidia. Kutunza utakatifu, vazi la kiroho, vazi la kiroho linatengenezwa na wewe. Heshimu maisha yako matakatifu. Mungu amekupa huo mwili, utunze, ulishe vizuri, upe heshima. Wewe ni hekalu linalotembea la Mungu aliye hai. Kataa vishawishi, kataa kuwindwa na adui na kubebwa na dhambi. Kuna watu ni rahisi sana kubebwa, akidanganywa kidogo tu anaondoka, mtu anambeba wa maji. Mtazamo, akili na fikra. Wapendwa wana wa Mungu, tumejifunza habari ya kuvaa vazi la kiroho ni Yesu Kristo na Bwana Mwokozi, na aina ya mavazi unayoyavaa katika maisha yako yatatuonyesha huyu ni mtu wa namna gani, yatatupa picha au yataonyesha kwamba huyu ni mtu anayekwenda mbinguni. Tunaona mavazi ya Yesu yalipigiwa kura.
Kwa sababu alikuwa ni mavazi ya thamani. Walikuwa kama wanamdhihaki vile, lakini mavazi yake yalipigiwa kura. Mavazi yako yakiwa matakatifu, kila atakayekuona atakufadhili, kila atakayekupenda anasema ana tabia njema, huyu lazima nimsaidie, sitamwacha jamani. Yaani huyu jamani, hapana, hatuwezi kumwacha, maana jamani ni mwenzetu. Si mnaona jinsi alivyo na mavazi meupe? Si mnaona mtu wa ibada? Si mnaona mtu anashughulika, anafanya ibada, anafanya usafi, anafagia nyumba ya Bwana? Sikia nikwambie, mavazi ya kiroho pia ni kuonyesha bidii kufanya kazi ya Bwana, kutoa sadaka, kusafisha, kufanya hichi na kile, kuombea ibada, kuwahi mapema na kuingia kwanza kuombea ibada. Sasa unakuta mtu si mwombaji, kwenye huduma hayupo, kwenye maombi haombi. Sasa tafuta kujiconnect na chochote kumfanyia Mungu ili kutengeneza picha yako ya vazi. Tumshukuru Mungu. Tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya wingi wako wa rehema na upendo wako mkuu. Asante kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno la uzima ambalo umetupa watoto wako. Tunajikabidhi mikononi mwako sahihi. Mungu wa mbingu na nchi, tunaomba neema yako katikati yetu. Simama kwa miguu yako nikuombee. Baba, tazama, ninaomba mavazi yoyote aliyovishwa, kama mavazi ya magonjwa na uharibifu, amevishwa mavazi ya kukataliwa, amevishwa mavazi ya umasikini na ufukara, amevishwa mavazi yoyote, kila vazi lolote lililovishwa, ninaliamuru liachie maisha yako. Vazi lolote lililokuvisha liachie maisha yako. Vazi lolote walilokuvisha kwenye mwili wako, vazi la dhambi yoyote, umasikini, kukataliwa, kukosa kibali, kila vazi lilovishwa ninalitoa kwa damu thamani, ninalivua kwa damu thamani. Vazi la kudharauliwa, vazi la kuchekwa, vazi la kung'ong'wa, Baba, niko mbele zako, ninaomba ukamsaidie Bwana, ninaomba mvishe mavazi ya kiroho, aendelee kusimama kwenye neema yako, aendelee kulijua jina lako Yesu. Ingia ndani yake sahihi, sema Bwana Yesu, naomba nivishe mavazi mapya. Sema Bwana Yesu, nipe mavazi mapya, mavazi ya kiroho katika nafsi yangu, katika ufahamu wangu, katika akili zangu, nivishe mavazi mapya, nivishe mwenendo mpya, nivishe nguvu mpya, nguvu ya kutembea mbele zako, nguvu ya ushujaa, nguvu ya mamlaka. Nivishe mavazi mapya kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Ninavua mavazi ya utu kale, ninayavua mavazi ya kale, mavazi ya mizimu, mavazi yoyote ya mababu na mabibi waliotuvisha ili tudharaulike, ili tuchekwe. Kila vazi la kukataliwa, vazi la kudharauliwa, vazi la kuchekwa, vazi la kutokukumbukwa, vua mavazi yote, vua mavazi yote. Ni roho ndio iliyoko ndani yako. Unaweza kukuta sio wewe, ni roho tu ndio inayokusababisha. Umevishwa hayo mavazi, unatamani kuyaacha, lakini unashangaa unarudia hiyo dhambi. Unatamani kuondoka kwenye hilo dhambi, lakini hilo dhambi inaendelea kurudi. Hilo ni vazi lilovishwa. Tunavua kwa damu thamani kila mavazi. Endelea kuomba, endelea kuomba. Inawezekana umejitahidi sana kuachana na hizo tabia, lakini unashangaa bado tabia zinarudi. Mtumishi wa Mungu akasema, kwa nini yale nisiyotaka kuyafanya nikuta ninayafanya? Ni kwa sababu ya ile roho chafu na yule adui na dhambi itendayo kazi ndani yako. Hebu kataa hiyo roho iliyoko ndani yako, semesha mwili wako, semesha mawazo yako, kila tabia yoyote waliokuweka kwenye unachafua mavazi yako, mwambie Bwana Yesu, sitaki leo hiyo tabia. Mwambie kama kuna tabia cha kiburi, cha jeuri, cha dharau, unakata tamaa, unakataa, unajichukia mwenyewe, unajidharau, unajiona kama utakufa, unajiona kwamba hufai. Kataa, kataa hiyo tabia, kemea, jikemee mwenyewe, kemea mwenyewe hiyo tabia iliyoko ndani. Tunakemea hiyo roho, ninakemea hiyo roho iliyoko ndani yako, iliyoko ndani yako, iliyoko ndani yako, hiyo madhabahu inayokutesa, hiyo ya mashaka, toka ndani yake, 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 hiyo ya mashaka. Endelea kuomba, tusaidiane pamoja, endelea kuomba. Kataa madhaifu yako ulionayo. Kuna mtu hajanielewa. Kataa madhaifu yaliyoko ndani yako. Bwana Yesu.
Kwa kuomba na viondoke sahi kwa damu thamani. Kila roho iondoke, kila tabia, kila madhabahu, kila tabia, kila madhabahu iliyoko ndani yako, na iamuru iachie, na iamuru iachie. Kila kifungo chochote ambacho kiko ndani yako, na kiamuru kiachie. Hicho kifungo kiachie maisha yako, hicho kifungo kiachie maisha yako, hicho kifungo kiachie maisha yako, hizo madhabahu ziachie maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila madhabahu, kila roho na kila madhabahu ziachie maisha yako, ziachie maisha yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu, kila kifungo, bori ya masaka, sema kila roho iliyoko ndani yangu iachie maisha yangu, kila roho iliyoko, sema, sema, kila roho iliyoko ndani yangu iachie maisha yangu, tabia zilizoko ndani yangu ziachie maisha yangu. Wewe unajijua ni nini unachopitia. Wengine ni hasira, wengine ni chuki tu, wengine ni kiburi, wengine ni dharau, wengine ni uzinzi, unatamani hiyo roho itoke kila wakati, hiyo roho inakuja. Wengine ni marafiki wabaya, unatamani kwenda kwao kuliko kuja kwenye ibada. Hiyo roho iondoke, hiyo roho iondoke, hiyo roho iondoke, hiyo roho inaua ibada, hiyo roho inaua ibada, inaua ibada ya moyo wako, iondoke kuanzia sasa, iondoke kuanzia sasa. Hiyo roho inaua ibada, inaua ibada yako, inaua ibada yako. Hiyo roho inaua hiyo ibada ya moyo wako, na iondoke sasa, na iondoke sasa, na iondoke sasa, na iondoke sasa. Hiyo roho inaua ibada, toka na umwachie, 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 achia maisha yake. Kemea, kemea, kemea kwenye moyo wako, kemea kwenye moyo wako, kemea kwenye moyo wako, kemea kila pando, kila pando liondoke, kila pando liondoke, kila pando la magonjwa, magonjwa yasiyosikia dawa, biashara isiyosikia dawa, kila unachofanya kinaharibika. Hori ya masaka, hori ya masaka, hori ya masaka. Oh, miungu ondoka, miungu ondoka, toka madhabahu ya miungu, toka ndani yake sahihi, toka ndani yake sahihi, toka ndani yake sahihi, toka ndani yake sahihi. Kemea, kemea, kemea kilichoko ndani yako. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu moyo. Kuna mwingine ananong'ona na roho, ananong'ona na moyo wake. Moyo una produce mazungumzo mabaya. Damu yako Yesu ikanene mema, damu yako ya Kalvari ikamtetee, damu ya ushindi ikapite ndani yako. Oria masanda ya masaka. Kila chochote kilichopandwa, kila roho yoyote iliyopandwa ndani yako, kila roho yote iliyopandwa katika eneo hili, tunakamata eneo hili na kulifunika kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya ushindi, hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya ushindi, hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya ushindi ikapita ndani yako. Rikana bosana ya masaka. Mavazi meupe yakang'ae kwenye madhabahu. Tunaachilia damu ya thamani kwenye madhabahu hii, ikawe na mavazi meupe, ikawe na mavazi meupe, ikawe na utakatifu, ikawe na mavazi meupe, ikatoe uponyaji, ikapewa uponyaji wa kiroho na kimwili. Na itamkia madhabahu hii ikawe na upomoto wori ya masaka kwa damu ya Yesu. Moto wa mtakatifu, moto mtakatifu ukapite kuanzia sasa.
Kiomba kwa Baba.
Pokea baraka za Bwana, pokea kuinuliwa. Nyosha mkono wako sahihi, sema: E Bwana Yesu, naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Nimekutenda dhambi mara kwa mara. E Bwana, sistahili kushuka chini ya miguu yako, lakini siku ya leo Bwana, naomba niondolee kikombe hichi kiniepuke, udhaifu wote nilio nao ndani ya moyo wangu, tabia zilizo ndani yangu ninaomba ziondoke. Moyo niliobeba ndani yangu, ule moyo wa Shetani uondoke ndani yangu. Vazi walilonivisha ninalivua kwenye mwili wangu. Nivishe vazi la kiroho, nivishe vazi jipya leo, nivishe vazi jipya Bwana. Niko tayari mfalme wa amani kupokea vazi jipya katika jina la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu Kristo, ninapokea mavazi mapya, ninapokea ushindi kuanzia sasa. Malaika ashuke sahihi anihudumie na kunisaidia katika maisha yangu, katika maisha yangu. Ninakataa mauti njiani, mauti ya kiroho, mauti ya kimwili, mauti ya kiuchumi, kila chochote hakitakufa kwa damu yako Yesu. Ninafunga mauti, ninafunga uharibifu, ninavaa vazi la uzima. Ninaomba kuweka agano na wewe Bwana la kuona uzima wa milele baada ya maisha haya. Sema, ninaweka agano na wewe Bwana Yesu, nione uzima wa milele baada ya maisha haya. Asante Bwana Yesu kwa kunishika na kunikubali. Amen.